Nikawa natafuta namna ya kutoroka. Nikiwa natafuta namna ya kutoroka, konda au niache tuendelee kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotaka kukwambia, nataka nikwambie, shetani yupo na amewapa watu kazi, wanafanya kazi. Paulo anaandika, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Nataka nikwambie, niliteseka, nikataabika, nikakosa msaada, mbingu ilipofunguka nikakimbilia huko. Leo hii nataka nikwambie, siitwi kibaka, siitwi mwizi, siitwi jambazi, siitwi mlevu wa unga, maana neema imefunuliwa katika maisha yangu. Kama sawa, sema sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukaingizwa Lugalo. Lugalo tulipoingizwa, tukala makwenzi ya kutosha, vibononta vya kutosha. Alafu tukatembea kwa tumbo na kila kitu. Wakachukua askari wawili ambao hawakuwepo kwenye tukio, kwa sababu jeshi haiwezi kumweka raia ndani. Wapelekeni Tegeta kituoni hao, kituoni. Wakachukua staff wawili wakaingia kwenye gari. Staff hawajui vizuri watuhumiwa. Kwa hiyo wameingia staff wengine. Mimi nikajichanganya nikaingia kama abiria tu, nikaenda nikaketi. Wakabaki konda na dereva. Wao wameshikiliwa. Tulipokwenda Tegeta pale Nyuki, tukaingizwa kituo cha polisi. Tulipoingizwa kituo cha polisi, watu wengine wakiwa wameshashushwa. Tulipoingizwa kituo cha polisi pale, nikasema sasa hapa nifanyeje? Hapa ngoja na mimi nishuke kama abiria, alafu niende kivyangu kituoni. Nikashuka, wenzangu wakaenda wakaekwa ndani, wale wadada wakapewa PF3 waende kutibiwa, alafu wao wenzangu wakaweka Magige na mwenzangu wakawekwa ndani. Walipowekwa ndani, mimi nikaingizana pale kituoni. Unajua polisi tulikuwa tuogopi. Wewe waulize kama kuna askari wa zamani kwa Yusufu hapo. Kwa Yusufu ilikuwa kaa home vile. Yaani daily unatiwa ndani unatoka, unatiwa ndani unatoka, nimekunyofolea simu, nimekunyofolea nini? Yaani mwanzo mwisho. Kuna mtu mmoja jirani hapo, mzee wangu jirani sio akunijua, akanihurumia. Akasema usio unalala stendi, huo unalala nyumbani. Yuko ana kagorofa cha chini, mmoja tu ana kagorofa cha chini pale toka zamani ukiwa unaenda Kibogweni. Akaniombe njoo nikutunze kidogo. Nina chumba cha kukaa. Alivyonipeleka kwenye chumba cha kukaa, nilihamisha vitu vyake vyote. Hata kukaa sikukaa. Siku hizi rafiki yangu, kwa Yesu raha. Ukiokoka unaanza kushuhudia yaliyotendeka, maana Kristo anakuwa tayari amebadilisha mustakabali wa maisha yako. Na jioni ya leo nataka nikwambie, kuna watu wanakwenda kukata kamba, wanakwenda kufunguliwa, wanakwenda kuwekwa huru. Hata kama walikuwa na kuloga, kwa Yesu hatulogeki. Hata kama walikuwa na kutesa, kwa Yesu hakuna mateso. Neema ya Baba ikifunuliwa kwenye maisha yako, nataka nikwambie hautakaa kama ulivyokuwa. Haleluya! Nikaingizana pale, nikaingia. Sasa unajua nguo nzuri nilikuwa sina. Ilibidi nikatafute mtu anipe nguo zinazofanana na tukio ninalokwenda kulifanya. Nikapewa nguo na mwanangu tu mmoja konda kwenye daladala hapo hapo, mwenye nguo nzuri nzuri, nikavaa. Nikamwambia mwanangu naenda uzeeni. Uzeeni nikienda namna hii na mimi nabaki. Nikaenda. Kufika pale nikamwambia mimi nimekuja shahidi. Shahidi wa nini? Nikamwambia ile gari iliyokuja hapa na wale wadada wawili na madereva wawili, mimi nilikuwepo kwenye gari ni abiria. Sasa askari wakawa wanashangaa. Wewe shahidi unakuja kituo cha polisi wakati hatujakuita. Unajua akili tope tope jumlisha tope unakuwa tope tope moja kwa moja. Hupambanui mambo. Ndio maana tunawaambia jamani, acheni kudanganywa na mambo ya dunia hii. Dunia hii na wayawaya kama mlevi yuko Mungu Aliyekuumba anakutaka, anakutafuta, na maisha yako yana thamani kuliko ambavyo naweza kukueleza. Kama sawa, sema sawa. Nikaenda kutoa ushahidi. Nikamwambia una matatizo, unatoa ushahidi hapa mahakamani? Nikamwambia lazima nitoe ushahidi ili muandike vizuri hapa. Kama toka wewe, toka, unatusumbua. Nikakomaa. Shahidi anang'ang'ania kutoa ushahidi. Nikakomaa, maana najua wana wako ndani pale, sasa inakuwaje hii? Nikakomaa, nikamwambia kama unakataa ushahidi na mimi niwekeni ndani. Oho, huyu kichaa huyu. Shahidi gani huyu anayetafuta haki kwa lazima? Basi wakaona isiwe tabu. Bwana hichi ni kituo kidogo. Kituo kikubwa kiko Wazo. Kesho nenda katoa ushahidi Wazo. Sasa nimekata ushuhuda nikiwa naiba. Wangapi wanataka wasikie hii? Maana bila Wazo hutaelewa kuna nini kilitokea kama sitaisema hii. Au niiache? Acha niiache. Bwana asifiwe. Nikaambiwa kituo kiko Wazo. Kwa hiyo ikabidi nisikilizie kesho kwenda kituo cha Wazo. Nilipokwenda asubuhi, yani huyu ni jamani, kwa Yesu raha. Unajua kwa Yesu tunapambanua. Tunapambanua. Haturuki majoka, si tunakanyaga. We kwenye kule kwa Diamond unaruka majoka. Maana unaimbiwa Mbagala, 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 Mbagala. Mtu mzima haimbiwi mambo hayo. Mbagala, nataka kulewa leo, mimi nataka kulewa leo, mimi nataka kulewa. Mwisho wake ni mwagerazi. Hiyo ndio mnaoimbiwa. Kwa Yesu hatuimbiwi hizo. Kwa Yesu tuna nyimbo zingine. Tuna nyimbo zinazomuinua, zinazomtukuza, zinazotaja uzuri wake. Ndio Baba tuna uwezo wa kukwambia kwa Yesu tuna kanyaga majoka, haturuki. Huko mnakorukaga majoka, nataka nikwambie mtaendelea kuyaruka sana. Wakati Yesu amesema walio na mamlaka wamepewa mamlaka ya kumponda kichwa yule nyoka mbaya. Kama sawa, sema sawa. Nikaenda kituo cha polisi Wazo, nikaingizana. Come on. Nilipoingizana Wazo, kuna afande moja nilikuwa nimewekwa ndani, tukio lingine nilikuwa nimewekwa, nilichoka tu hizi, nikasema sasa ngoja nijieleze vizuri hapa Oysterbay. Nilikuwa nimewekwa ndani ya Oysterbay kwa muda wa kutosha. Alafu nikasema ngoja nijieleze vizuri maana nimeshachoka wizi. Nilipojieleza vizuri nikasema bwana, sasa unajua alikuwa hakuna aliyekuwa ananiwekeaga zamana, hakuna aliyekuwa anakuja kuniona, hakuna aliyekuja anakuja ananiletea msosi mwenyewe. Ukiniweka ndani, maana msosi mimi mpaka nidandie kwanza, nidandie nani nondo za selo, alafu ndio niletee msosi. Yaani unadandia nondo. Oh, afande chakula. Hakuna mtu akuniletea msosi. Afande! Mpaka watakoma counter pale watakuja tu kuniletea msosi. Maana hakuna namna. Mimi kunipiga sio issue. Wewe njoo nipige lakini msosi nipe. Hayo ndio alikuwa maisha yangu. Sasa kuna niliwekwa ndani kwa wizi. Tulikamatwa na combat. Alafu nilipokamatwa na combat zile pea 12. Nikasema sasa isiwe tabu. Nimeamua kuacha wizi. Niliposema nimeamua kuacha wizi, nikamwambia afande mpelelezi ambaye alikuwa ananipeleleza. Nikamwambia afande nisikilize. Mimi nimeshaamua kuacha. Twende nikakuonyesha tunapoficha silaha Kibaha. Lakini tulikuwa hakuna hata silaha tunakoficha, hakuna. Nilikuwa nimechoka na mimi nataka nitembee tembee mtaani niwaone watu kama watu wengine wanavyotoka wanatembea tembea mtaani. Wewe akili yangu ilikuwa imenituma tu na mimi ni angalau nitolewe ndani tuzunguke zunguke, hata nikifika kule nikamwambia huku nimekosa nimepotea, wakinipiga kwani kuna shida? Wananipiga alafu watanirudisha ndani, tunaendelea na ndani yetu. Kwa nikaona hapana, trip ili iwe ndefu, tumeficha silaha Kibaha. Kutoka Oysterbay mpaka Kibaha unakuwa umeshatembea tembea. Tukaanza safari ya kwenda Kibaha, tukapita hapa, tukawapita wana hapa wanapiga debe. Wana, pi yule, pi yule, pi yule. Tukawapita wana hapa mpaka Kibaha. Kufika Kibaha stendi ya zamani hapa maili moja. Nikamwambia sasa afande, mbona kama jua bado limekaa juu sana?
Tusubiri jua lipunge kidogo, alafu ndio nikupeleke. Maana jamaa ukiniachia mimi na washikaji wakatambua mimi ndio niliyekupeleka kwenda kufukua silaha, maisha yangu yatakuwa hatarini. Naomba unisaidie, uhai wangu ni utunze mikononi mwako. Kwa hiyo ninakuomba, jua likipunga punga nitakwenda kukuonyesha silaha zote na unazifukua. Na jamaa anataka CV yake iwe vizuri, akakubali. Alipokubali tukaingia stendi pale ya zamani. Tulipoingia stendi, kwa wenyeji wa Dar es Salaam wanakumbuka stendi ya zamani kulikuwa kuna bar. Stendi kuna bar. Kwa hiyo na mimi nikapata fursa ya kukaa kwenye viti vya bar baada ya muda mrefu nikiwa niko rumande. Tukakaa bar pale. Tulipokaa bar, tukiwa tumekaa bar, yule baba, yule afande mkuu wa upelelezi ambaye tulikuwa tunaongozana naye, akawa sasa anajaribu kueleza maisha jinsi yalivyo na badiliko langu, nikibadilika nitakavyokuwa mzuri. Na mimi naitikia, afande nimeelewa sana. Afande nimeelewa. Nimeelewa sana. Lakini unajua sina mahali pa kwenda kufukua silaha, natembea tembea tu. Namuitikia huku nawaza kwamba hapa ni nini kitakachotokea hapa. Afande, unajua ulichokiamua ni kitu cha msingi sana. Nikamwambia asante sana afande, nimechoka. Maana hapa ninapo ndugu zangu hawanitaki, jamii hainitaki, na hata nyie wenyewe maaskari hamnitaki. Naona tena hatukutaki kweli kweli. Hatutaki uingie ndani, hatukutaki. Nikamwambia asanteni sana. Akasema sasa kinachotakiwa wewe ukishatoka tu, tukishachukua tu zile silaha na kuandikia jalada kwamba huyu ameamua kutubu, aruhusiwe aende. Nikasema asante sana. Asante sana. Ila pa kuchimbua silaha hamna. Acha Yesu aitwe Yesu. Acha Yesu aitwe Baba. Anajua kuhurumia walioteseka. Hakuna awezaye kuondoa dhambi ndani ya mwanadamu. Nataka nikwambie, uwe una dini ama una kitu chochote, nataka nikwambie, kama hujakimbilia msalaba unaonena mema, dhambi yako itaendelea kukutaabisha. Lakini nataka nikwambie, siri kubwa ya mafanikio na badiliko iko msalabani kwa Yesu, sio kwenye dini yangu wala sio kwenye dini yako. Haleluya! Afande akaniagizia na koka pale. Na mimi nikaanza sasa, wao wanakunywa pombe, alafu mimi wamenipa koka. Nikamwambia afande, ungenipa na mimi, maana na mimi nilikuwa mlevi. Ungenipa na mimi kama ya kwako. Na hapana. Wewe unataka kubadilika afu unataka pombe? Nikamwambia sasa mbona nyewe mnakunywa? Ungenipa na mimi. Tuanza kuvutana, ungenipa na mimi, ungenipa na mimi, huku na soda zote nazitaka ujue. Soda ikiisha labda niongezewe nyingine. Ile pombe. Soda naipiga huku na bwana na mimi unipe huku kata kata. Kata. Soda tamu balaa ukiwa jela wewe. Acha. Soda. Pepsi. Si mchezo. Nikaipiga soda. Nilipoipiga soda wakaagiza na kinywaji kingine. Walipoagiza na kinywaji kingine, lakini nikaanza kuwaza, hawa sio walevi sana kama mimi. Hizi bia mbili hivi nikiamua kuwatoroka watanikamata. Kumbuka kuna askari wawili wana silaha. Alafu mzee wa kazi ambaye ndio alikuwa bosi wetu hana silaha. Sijui kama alikuwa nayo ya kwake mwenyewe, hapana sijui. Ila wawili wanazo. Nikaanza kuwaza jinsi gani naondoka hapa. Huku soda inakaribia kuisha. Nimekaa kwenye stuli, kwenye kiti cha plastiki. Kwenye kiti cha plastiki na wao wamekaa tuko kwenye meza. Kumbuka nimewaomba usinifunge pingu kwa sababu mimi nimeamua kuacha wizi. Na Mungu alinisaidia wakanielewa hakunifunga pingu. Si useme amina, sikufungwa pingu. Walitaka nifungwe pingu. Hallelujah. Nikiwa nimekaa kwenye meza namna hii, nimekaa kwenye meza namna hii, akili tu ikaja kwamba kuna watu watano wangapi wanapita pita stendi pale, wanapita pita baa pale na mara wanapita pita. Nikasema hii risasi watakapoilenga hivi sitatupiga wengi. Nikaona kuliko nife peke yangu basi tupigwe wengi. Lakini hawa hawataki, yani sitaki kurudi nao bila mgogoro. Yani nikirudi nao bila mgogoro akili sina. Nimetembea tembea alafu nirudi nao bila mgogoro. Nirudi kwenda kupigwa tu. Maana akili yangu ilikuwa imepanga ikishindikana basi nawapeleka nawazungusha, nawazungusha, nawaambia nimepotea wapi tulipofikia. Naona akili yangu imeshaharibika kwa sababu ya kukaa ndani. Nimepotea. Nilikuwa hivyo tu, alafu kiniambia umepoteaje? Ngaa kitako cha bunduki. Maana askari wa Bongo usiwachezee. Utakula vitako vya bunduki mpaka utashangaa.
Nilikuwa nimepanga hivyo. Sasa tunafika pale, nikakaa nikatathmini, nikaangalia, nikaona mbona na wao wamerelax. Nikawa kama vile kiti changu kimetaka kudondoka, kama kiti kimetaka kudondoka haraka haraka, alafu nikapiga meza teke kubu, meza yao teke, wakawa wanakwepa vinywaji visiwamwagikie. Hey, hey. Wanapokwepa vinywaji mimi nawakwepa wao. Ninawakwepa wao. Safari ikaanza, wakaanza kamata kamata, nasikia risasi zinalia. Alafu nilipita kituo cha polisi cha zamani pale maili moja, iki kituo cha upande wa juu wa pili hapa kuelekea chini kwenye yale mabwawa ya maji machafu yale kuelekea chini. Nilipita kituo cha polisi pale pale. Wenzao wanasema wanasikia kamata kamata, wanatoka na mimi napita hapo hapo. Mwendo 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 mwendo, nasikia tu ka, nasikia ka, hakuna iliyonipata hata moja. Alafu wakarudi peke yao. Shikilia sasa, mwambie jirani yako shikilia. Mwambie jirani yako shikilia. Mwambie jirani yako shikilia. Shikilia, mwambie shikilia. Mwambie shikilia. Maana yake nini? Akawatoroka waliokuwa wamemkamata. Wakarudi peke yao Oysterbay. Waliporudi peke yao Oysterbay, yule baba amerudi bila mtuhumiwa, alipata tabu, ni balaa. Ilikuwa kidogo kazi iharibike. Akahamishwa Oysterbay, akapelekwa Wazo. Mimi nina kesi inakwenda Wazo, sijui aliyeko Wazo ni nani. Sasa unaanza kunielewa eh? Ndio maana niliamua nikushuhudie kwanza Kibaha. Nikaenda Wazo kutoa ushahidi. Nikafika counter. Nilipofika counter, ile nafika counter namna hii, nikaambiwa wewe umekuja kwa ajili ya kina nani? Nikamwambia Magige na mwenzangu mwingine simtaji yuko hapa. Nimekuja kuwatolea ushahidi maana mimi ni abiria wao jana. Na waliniomba nije kwa sababu nilina kesi yao naijua. Wakasema sasa wako kwa mkuu wa kituo. Wako kwa mkuu wa kituo. Nenda kwa mkuu wa kituo. Nikaondoka. Pita pita, nikapita kwenye counter, nikakatiza kwenye counter. Nilipofika nataka kutoa ushahidi. Ile naingia namna hii, mzee naye ananiangalia vizuri. Mzee ananiangalia vizuri na mimi namwangalia vizuri. Wakati ananiangalia, aliposimama kwenye kiti nikageuka. Nikageuka. Wanashangaa counter pale nilipita natembea, ila wanashangaa napita mbio balaa. Sasa wanashituka ili wanikamate. Tukaanza Wazo, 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 Wazo. Nikatokezea Msumi. Msumi. Msumi, nikaning'inia, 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 nikashuka Mpiji Magoe. Nikashuka Mpiji Magoe Kibaha. Nikaona Dar es Salaam haifai tena, nikaingia basi Arusha.